Ni Simba Day bana, leo hapa kina happen kwa sababu uwanja umejaa, watu wametaradadi na watu wanaendelea kuja. Hawa ni wenye jambo lao, hawa ni watoto wa Msimbazi wenye Simba yao. Habari zenu jamani?
Habari nzuri ndugu mwandishi.
Mko poa kabisa?
Tunashukuru Mungu tuko poa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufika katika uwanja huu, tunasubiria jambo.
Mmetoka wapi mpaka mnafika hapa sasa hivi?
Tumetokea Manzese.
Mmetoka Manzese? Mnakuja kuicheki Simba.
Tumekuja kuicheki Simba.
Kucheki utambulisho.
Kucheki utambulisho na wachezaji wetu.
Au tumekuja kumwangalia Mama Samia?
Tumekuja kumwangalia Miquissone na wachezaji wengine.
Kwa sababu watu wanasema kwamba aliyejaza leo ni Samia, sio Simba.
Hapana, sio Samia.
Sio kwamba mlivyosikia yupo rais mkasema na sisi ngoja tukamuone.
Sisi tumekuja kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji wetu.
Hapana, yani ikiwezekana asalimie tu saa hizi mheshimiwa atupishe ili tuendelee na jambo.
Nyie lengo lenu ni jambo, sio kumuona.
Lengo letu jambo tu, sio kumuona rais.
Kwa hiyo ikiwezekana atoe tu salamu za pongezi akiwa huko huko kwake.
Ikiwezekana atoe salamu za pongezi huko huko aliko. Tunamshukuru sana ili atuache sisi tuendelee na jambo.
Mna tiketi tayari au ndo mnakuja kuvizia zile za bure ili muweze kujaza uwanja?
Hapana, kiukweli hapa tujaja kuzuia tiketi za bure, tiketi tunazo, tunasubiria tu foleni sogee sogee tupate kuingia uwanjani.
Siku ya wananchi pia kama nilikuona hivi na ulikuwa umevalia jezi ya wananchi, inaonekana wewe siku ya Yanga unakuwa mwana Yanga, siku ya Simba unakuwa mwana Simba.
Hapana, sijawahi kuishabikia hiyo timu. Yaani hata ibakie peke yake duniani siwezi kuishabikia.
Hukuwa ukitetema kipindi Mayele alivyokuwa akifunga magoli, ulikuwa unaonekana, naona klipu unatetema hivi.
Hapana, hapana, hapana. Kwanza kitendo cha yeye kuondoka kwangu mimi nimenenepa. Si unaniona ndugu mwandishi? Nimenenepa kidogo.
Kipindi yupo ulikonda eh?
Nilikuwa na mhofu, yani alikuwa akiingia tu, yani nilikuwa napata joto fulani, lakini hivi alivyoenda Mungu amsaidie hadi kuliko asirudi.
Kwa hiyo Mayele alifanya wana Simba mlikuwa hamna furaha, mlikuwa mnakonda.
Alitutia joto kidogo, sio kwa sana, lakini alitutia joto kwa kiasi fulani.
Kuna tetesi kwamba kule atacheza msimu mmoja afu atarudi. Utajisikia vipi ukisikia Mayele amerudi?
Wakati huo atakuwa kashakutana na Onana huku, mambo yatazidi kwenda sawa.
Ni mchezaji gani ambaye una imani naye sana ndani ya Simba hii inayoenda kutambulishwa leo?
Bwana, mimi kabla katika wachezaji ambao nawakubali, kwanza kabisa Boko le kapteni, alafu wa pili ni Kibu Dennis, Kibu D, Kibu wa kocha, mwingine Jose Miquissone. Karibu sana kipenzi chetu wana Simba, tunakuhitaji.
Wana Simba wengi wamekuwa wakimlilia sana Nickson Kibabage, wanasema ndio mchezaji ambaye anawakosha katika usajili uliofanywa this time around. Wewe unazungumziaje usajili wa Nickson Kibabage ndani ya Simba?
Kiukweli pia na yenyewe tunaufurahia kwa sababu umetuongezea furaha kwa kiasi fulani.
Wewe umependezeshwa sana na ujio wa Nickson Kibabage.
Nimefurahi sana kwa ujio wake.
Unamzungumziaje Ibrahim Bacca ndani ya Simba?
Ibrahim Bacca ni nani? Hebu
Beki mpya wa Simba huyo.
Huyu kwa kweli bado sijaona makeke yake, lakini kwa vile ameingia katika unyama, huku ni unyama mwingi, naye atabarika, atakuwa mnyama tu.
Wewe una imani kwamba Ibrahim Bacca ataibeba sana Simba msimu huu?
Yani kaja kujazia nyama ile lilegelegea, lakini saizi kaja kujazia nyama.
Unamzungumziaje Skudu?
Skudu Makudubela? Ataona mambo yetu ya si mgeni bwana.
Hautamani kwamba angekuwepo pale Simba?
Atakuja, mimi na imani wote wanaokuja lengo lao sio kule, ila kule wanakokuwa wanapita tu njia, lakini kikazi chao kiko huku.
Wewe unatamani aje Simba?
Nafasi yake bado ipo.
Unamkubali sana, unaona ana nafasi kubwa ndani ya Simba.
Yaani vitu vyake navikubali kiukweli, japokuwa yuko kule lakini vitu vyake navikubali. Yeye kama yeye.
Aha, kwa hiyo unaona kabisa kwamba akija pale hawa kina Onana kina Miquissone watasubiri benchi.
Hapana, yani ndo atazidi kutanua wigo, itakuwa ya moto, ni zaidi ya moto.
Pale Simba kuna ingizo jipya. Kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, unamzungumziaje?
Pacome Zouzoua tunamkaribisha kwa sababu tulimuona akiwa mbali. Sasa amekuja nyumbani, tunataka tuonyeshe zaidi ya kule alikokuwa anafanya.
Na una imani naye?
Sana tu, tunamwamini kupita maelezo.
Na unajua atakuwa tishio kwenye msimu unaokuja na anaweza akaibuka kuwa mchezaji bora wa msimu.
Yaani huku anapeperusha bendera hii, ikiwezekana inakuwa sio sasa ya kimataifa, inakuwa ya kidunia. Yaani Simba bendera yake inakuwa ya kidunia tena, sio ya kimataifa kama ilivyokuwa mwanzoni.
Yaani imani yako ni kubwa na unaamini msimu ujao MVP, mchezaji bora wa NBC Premier League anaenda kuwa ni Pacome Zouzoua.
Yaani mchezaji bora atatoka huku, kiatu kitatoka huku, kipa bora atatoka huku, hadi refari bora pia atatoka huku.
Unaamini goalkeeper bora atakuwa ni Diarra?
Hapana, hapana, ila alichukua kwa bahati mbaya tu. Ila alichukua kwa bahati mbaya, lakini kila kitu kinarudi nyumbani kwa msimu ujao.
Ukiambiwa umtaje goalkeeper wako bora kwa msimu ujao kwa magolikipa walioko Simba pale, ni golikipa yupi ambaye wewe unaona anaenda kuwa golikipa bora
Kwa msimu ujao? Kwa msimu ujao anabaki Tanzania wani Aishi Salum Manula.
Majeruhi yule hatocheza, atakosekana msimu mzima.
Hapana, tumeambiwa atakuwa ashakuwa fiti katika kipindi cha mwezi wa 11 kwa sababu mapumziko yake yalikuwa ni ya miezi 6. Kwa hiyo atapumzika mpaka itakapofikia mwezi Novemba, atakuwa yuko sawa, atarudi katika majukumu yake ya kimichezo.
Unamzungumziaje Kibwana Shomari?
I say, Baba Esther huyo jua umefika kwenyewe. Anamkubali sana Shomari Kapombe.
Unamkubali sana Kibwana Shomari?
Namkubali, namkubali, namkubali.
Na unaona kwamba nafasi yake ipo pale Simba, yani anaingia kwenye kikosi moja kwa moja, hana mpinzani pale Simba.
Yaani yule substitute yake labda aumie, lakini yeye mwenyewe pale anatosha.
Pasipo kuumia yule hawezi akakosa nafasi pale Simba.
Hawezi kukaa benchi, hawezi kukaa benchi.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza akamweka benchi pale Simba Kibwana Shomari.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Yaani waliopo wote ni watoto wadogo kwa Kibwana Shomari pale Simba.
Hapana, hapana.
Asante kwa time yako. Ni mwendelezo wa Simba Day. Sasa tunapiga stori na wenye tukio wenyewe, wana Simba. Simba inakuwaje?
Simba iko safi.
Mnyama.
Mnyama sana.
Unyama ni mwingi Bwana, unaizungumziaje hii siku yenu ya leo?
Siku yetu ya leo kwanza naizungumzia uwanja tumeujaza kwanza. Mpaka sasa hivi tunasubiria foleni, hatujaingia uwanjani mpaka dakika hii. Maana unyama ni mwingi, watu ni wengi sana. Michezo ni mingi, kwa hiyo tuna enjoy.
Utajisikia vipi endapo uko hapa nje unasubiria foleni ipungue, alafu mara mageti yanafungwa, unaambiwa watu kule ndani wamejaa?
Nitajisikia furaha kwa sababu ndo kitu ambacho kimenileta hapa. Nione michezo mbalimbali, nimuone Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo na viongozi wote wa Simba.
Kuna watu wanasema kwamba watu wamekuwa ni wengi kwa sababu yupo rais, kwa hiyo watu wamekuja kumwangalia rais na sio kwa sababu ya Simba. Na wewe unasema uko hapa unasubiria umuone Rais Samia. Kwa hiyo na wewe unaungana na wale watu wanaosema kwamba sio Simba iliyojaza, ni Samia ndo kajaza.
Hapana, Simba tumejaa, tunasubiria matukio ya Simba, michezo mbalimbali. Hii ni Simba Day. Lakini pia tunamsubiri mama.
Na inasemekana kuna tiketi kibao za bure ambazo watu mmepewa kuja kujaza uwanja ili mwazodoe upande wa pili kwamba nyie hamkujaza, sisi tumejaza. Na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wamepata hiyo tiketi ya bure.
Hapana. Bora nyinyi mnaniuliza maswali magumu.
Mbona kama nimekushika penyewe hivi na wewe inaonekana umepewa tiketi ya bure, sio umekuja kujaza tu uwanja.
Hapana. Mimi nimelipia ticket.
Kweli?
Kweli.
Tiketi ya bei gani ambayo wewe uko nayo?
40,000.
Ah, sio kweli wewe. Ni mchezaji gani ambaye wewe unatamani sana kumuona siku ya leo?
Hapo sasa jamani msinde.
Sio mwana Simba, umevalishwa jezi ukapewa tiketi ya bure ukaambiwa kajaze uwanja. Maana hata mchezaji mmoja wa Simba umjui.
Hapana.
Ah, mbona kama unaifichia white hivi Simba?
Hapana. Oh, Saido.
Saido ndo unatamani mpaka akakutajia shosti yako hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekamatwa tu uko njiani, umevalishwa jezi, umepewa tiketi kajaze uwanja.
Damu, mimi ni Simba damu.
Una muda gani unaishabikia Simba?
Na miaka 10.
Faisal unampenda sana eh? Na anakukosha ndani ya kikosi cha Simba.
Hao Yanga nini? Au Azam?
Au umekuja kumuona Mayele leo? Eh? Umekuja kumuona Fiston Kalala Mayele?
Hao Yanga hawa bwana.
Ndio mchezaji anayekukosha pale Simba.
Hapana.
Eh.
Mayele bwana si yuko Yanga na yeye.
Unamzungumzia vipi Mwamnyeto ndani ya kikosi cha Simba?
Bwana, acheni mambo yenu bwana.
Unamzungumzia vipi? Unamzungumziaje Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya kikosi cha Simba?
Hebu bwana niache kwanza.
Eh? Zawadi Mauya unamzungumziaje?